Wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na istidadi li shahri Ramadhan, kufanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo ya kheri ni mengi ndugu zangu katika imani, na kwa masikitiko kuna baadhi ya Waislamu, Allah tabaraka wa taala waongoze, inafikia hatua anakwambia ya kwamba sina la kufanya. Umemkuta kakaa sehemu, vipi, mbona upo hapo? Naam, sina la kufanya, nimeamua nikae. Haya ni madhara na huu ni msiba, haifai. Katika mambo ambayo hayafai ni kufikia hatua Muislamu kusema ya kwamba sina la kufanya, wakati ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni umma ambao umejaa kheri, mambo ya kheri ni mengi. Isifikie Muislamu kasema huna la kufanya. Ungali hai, waongea peke yako, ulimi wafanya kazi, akili bado ipo, wasema ya kwamba huna la kufanya, mambo ya kheri yamekwisha. Kuna wale ambao wana uwezo wa kujenga misikiti wanajenga, kuna wale ambao wana uwezo wa kutengeneza vituo vya kulelea mayatima wanafanya, kuna wale ambao wanachimbisha visima. Ni katika njia zote za kheri. Sasa wewe ambaye huna pesa, huna la kufanya, kalla, hapana ndugu zangu katika imani, mambo ya kheri ni mengi, kila mmoja anafanya kadri ya uwezo wake. Huna uwezo wa pesa, ulimi ungali hai, waongea, si bubu wewe. Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, msabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba liman ujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Hongera, pongezi kwa yule Muislam ambaye siku ya Kiyama kitabu chake baada ya kufunuliwa kurasa baada ya kurasa, wakakuta mle ndani pamejaa istighfar, msamaha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pongezi. Istighfar unashindwa kusema Muislam. Al-Imam Shafi rahimahullah, Muhammad ibn Idrisa, baada ya kufa kwake pamepita siku 4 kazikwa, akatokea mmoja katika wanafunzi zake akamuota imamu. Huyu mwanafunzi ndotoni anamuuliza Imamu Shafi rahimahullah, Imam, ma faala Allahu bik, hebu nihadithie huko katika maisha ya barzakh imekuwaje baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala. Al-Imamu Shafi rahimahullah anamwambia mwanafunzi wake ndotoni ya kwamba nimefikishwa katika hadhara ya Allah subhanahu wa taala, nyuma yangu palikuwa na malaika, malaika wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala waniingize peponi kwa shangwe na vigeregere. Huyu mwanafunzi anamuuliza al-Imamu Shafi rahimahullah, kwa sababu gani? Imam Shafi rahimahullah anamwambia mwanafunzi wake ya kwamba kwa sababu ya maneno niliyoyaandika katika Risala. Al-Imamu Shafi rahimahullah ana kitabu kinaitwa Ar-Risala. Yule mwanafunzi akashtuka, akaenda kwenye maktaba yake akachukua kile kitabu cha Ar-Risala, akaangalia mbele kabisa, akakuta Imamu Shafi rahimahullah wakati anaanza muqaddima, utangulizi wa kuandika kitabu, ameanza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kile kitendo cha as-salatu ala nabi, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikawa ndiyo sababu ya al-Imamu Shafi rahimahullah kuingizwa peponi. Haikuangaliwa ilmu yake, haikuangaliwa nasaba yake. Imam Shafi rahimahullah ni Mkuraishi, babu yake watano anakutana na babu yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Mwarabu, alikuwa ni shekhe mkubwa, lakini vyote hivyo Allah hakuviangalia. Jambo ambalo mwanadamu hataraji ndio ikawa sababu ya kuingizwa peponi. Kwa hiyo isifikie hatua kwamba Muislam unasema ya kwamba sina cha kufanya, sina kazi, kutwa nzima nimekaa tu nyumbani, nimelala. Subhanallah, ni khasara ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo katika istidad li shahri Ramadhani, katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya Ramadhani panatokea mengi kama miezi mingine. Yawezekana pakatokea msiba. Unamwambia Allah, Allah, pakitokea msiba sehemu ninayofahamu na uwezekano wa kufika pale upo, Allah, nitakwenda kuzika, nitakwenda kuzika. Kwa nini unakwenda kuzika? Kutokana na maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, unataraji kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kwamba man ittaba janaza muslim, yule atakayefuata jeneza la Muislamu. Umetoka nyumbani ukasikia taarifa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa mzee fulani, kwa mama fulani kuna msiba. Ukatoka nyumbani, ukatoka kazini, ukaelekea msibani, ukaswalia maiti. Baada ya kuswalia maiti, ukenda na jeneza ukalishindikiza hadi malaloni, hadi makaburini, wakazika, na wewe upo. Baada ya mazishi ukaondoka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayefanya hayo mawili, kuswalia maiti na kwenda kumzika yule aliyefariki, ikiwa ni mkubwa, mwanamume au mwanamke au mtoto, falahu qiratani, atapata qiratu mbili. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qiratu mbili ni nini? Akasema qiratu moja ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Na mlima wa Uhudi unapatikana katika mji wa Madina. Kwa wale Waislamu ambao wamekisha bahatikiwa kwenda kufanya ibada ya hija na wakafanya ziara katika mji wa Madina, bila ya shaka katika maeneo ambayo watu wanatembelea ni katika mlima wa Uhudi, eneo la Uhudi, na kuona makaburi ya maswahaba 70 waliolazwa pale kwa ajili ya kuuhami Uislamu. Na Uhudi ni katika milima ambayo inawapenda Waislamu. Ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba jabalu yuhibbuna wa nuhibbuhu, mlima wa Uhudi ni mlima ambao unatupenda sisi Waislamu na sisi tunaupenda. Muislamu akitajiwa mlima wa Uhudi unapatikana Madina, ana hamu auone. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani ni masala ya vifo. Si kwamba umefunga upo katika saumu huwezi kwenda malaloni. Hapana, kashiriki, swalia maiti, kazike, ujipatie hizo thawabu. Na atakayefanya moja kati ya haya mawili anapata thawabu sawasawa na mlima wa Uhudi. Allah kajalia umeswalia maiti, ima maiti inaswaliwa nyumbani au ameleta msikitini, njia zote mbili zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ukaswalia maiti, baada ya kumaliza kuswalia maiti ukarudi ukaenda kazini, Wewe unapata thawabu sawasawa na mlima wa Uhud mmoja. Sasa baadhi ya Waislamu, Allah tabaraka wa taala waongoze, mtu kafa, wanabeba maiti wanaipeleka msikitini, watu wanatawadha, yeye kasimama nje, hana habari na swala. Watu wanapakia maiti kwenye gari kwa ajili ya kupeleka makaburini, anachukua maiti na yeye anaiweka kwenye gari, kisha anarudi zake maskani, anaenda zake kazini, amekosa fadhila. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yatakiwa mwanadamu afanye istiidadi, afanye maandalizi, na unamwambia Allah, Allah, nikiwa hai pakitokea msiba sehemu yoyote na uwezo wa kufika upo, Allah nitashiriki. Ikiwa msiba umetokea na wewe ni mgonjwa, huwezi ukatoka, wewe unapata thawabu, unaandikiwa malipo kana kwamba umeshiriki. Nini? Kutokana na uzito wa nia ulivyokwisha mwambia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, hizi ni fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani na miezi ya kawaida. Na katika mambo ambayo yanatokea makaburini, baadhi ya Waislamu wamefika, walioteuliwa na familia wameingia ndani ya kaburi, wamepokea mwili wa marehemu, wamemaliza kumweka ndani ya mwanandani, wanatoka, imebaki ni kazi ya kuweka udongo. Wanaozunguka lile kaburi ni wachache, wengi wanakuwa wamesimama pembeni, ima mtu anaokopa vumbi. Subhanallah, upo katika ibada, nguo ikichafuka, imechafuka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Unaonaje nguo yako ichafuke kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala? Lakini watu wamesimama pembeni, wanapiga stori za nyumbani, anaelezea pale habari za Simba na Yanga, wala hawazingatii huyu tuliyempeleka hapa alikuwa na uwezo, wakati mwingine ndio alikuwa bosi wetu, lakini leo kalazwa hapa. Wajifunza nini hapo wewe Muislamu? Ndugu zangu katika imani, msiba ukitokea shiriki. Na wakina mama, katika mambo ambayo tumeghafilika Waislamu, wakina mama wanaruhusiwa kuswalia maiti, lakini wakati mwingine mke anakuomba ruhusa wewe mume kwamba mme wangu nawai mazishini, naenda kuzika kwa mama fulani, kwa mzee fulani. Unaambia haya, nenda na mimi nakuja. Sasa mke anafika, wamemaliza kuosha maiti, kawekwa ndani ya jeneza, maiti inatolewa, wakina mama hawana habari. Maiti inaswaliwa na wanamume, wakimaliza kuswalia maiti wanaipeleka, wakina mama hawaswalii maiti. Nani kawakataza? Mazoea. Wakina mama yaruhusiwa kuswalia maiti kama wanamume wanavyoswalia maiti. Anaombewa dua yule aliyefariki, unamuaga kwa dua. Lakini kinyume chake, ndani ya misiba yetu, upande wa wakina mama, badala ya kuswalia maiti wanaimba nyimbo za ajabu ajabu, kama ni kaswida inaimbwa pale. Sasa unajiuliza, hapa msibani ndio sehemu ya kaswida? Kama ni watu wa Kadiria, kuna bendera zimewekwa pale, watu wanafoka, jasho zatoka. Wapi na wapi, ndugu zangu katika imani? Wakina mama, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Madadi ni neno la Kiarabu kwamba watu wanataka msaada kwa Abdul Qadir al-Jailani. Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah kisha kufa, unataka msaada kwake, msaada kwa maiti kweli? Badala ya watu kukaa kimya kumwombea dua yule aliyetangulia mbele ya haki, au akina mama watawadhi wamswalie maiti, ni kuimba. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tujifundisheni dini yetu, tujue namna ya kuswalia maiti.
Ni vitu ambavyo ni vichache, uwezekano ukiwa na nia utajua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kuhusieni mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwambie Allah akikupa uhai, pakitokea msiba sehemu yoyote, uwezekano wa kufika upo, shiriki na utaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Huu ulikuwa ni ukumbusho ndugu zangu katika imani. Kwa leo tutaishia hapa. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni,